Kama tunavyofahamu, mahali pa kazi wanapokuwa watu wengi kunatokea matatizo ya kinidhamu, na serikali imeweka utaratibu wa namna ya kuyashughulikia hayo matatizo ya kinidhamu. Kwa kutokana na hali inavyokwenda, kwa taarifa tulizonazo na kwa kutazama mwenendo wa rufaa ambazo zinaletwa na watumishi wa umma, kumeonekana kuna haja ya kukumbushana juu ya namna bora za kushughulikia matatizo au taratibu za kinidhamu ambazo zinatokea mahali pa kazi. Na la tatu ni kukumbushana wajibu wa usimamizi mzuri wa rasilimali watu. Na tuna taarifa nyingi ambazo tunapitia kwenye kazi yetu ya kukagua usimamizi wa rasilimali watu. Kama mnavyofahamu, tuna ukaguzi wa namna nyingi, lakini kaguzi muhimu katika nchi yetu ni pamoja na ukaguzi wa fedha kupitia CAG, na kuna ukaguzi wa rasilimali watu kupitia Tume ya Utumishi wa Umma. Kwa hiyo katika ukaguzi wa mara kwa mara unaonesha kwamba bado kuna matatizo ya usimamiaji na utumiaji wa rasilimali watu. Kwa hiyo tumekuja kukumbushana namna bora ya kusimamia na kutumia rasilimali watu. Lakini pia litazaliwa jambo la nne, kusikiliza kutoka kwa wadau hao. Nao wanakuwa na maoni, ushauri, mapendekezo. Kwa hiyo itakuwa mwishoni tutachukua ushauri wao, mapendekezo yao na maoni yao juu ya namna bora zaidi ya kusimamia utumishi wa umma katika nchi yetu.
Mara nyingi sisi huwa tunakuwa tuna muhali. Inawezekana hichi Kiswahili hakifahamiki vizuri. Muhali, aibu katika kuchukuliana hatua. Wewe unaona kwa mimi nikimchukulia hatua huyu basi nitashindwa kufanya nini? Kumwangalia, tashindwa sijui kufanya nini. Hiyo ndio hiyo muhali huo. Muhali, aibu. Sasa tuache hiyo. Vinginevyo basi bora tusamehe madaraka tuliopewa ili tufanye nini? Tuwapishe wengine wanaoweza kuwachukulia hatua wenzetu ambao tunaowaongoza. Kwa sababu moja ya kazi yako uliopewa ni pamoja na kuwachukulia hatua za kinidhamu kwa wale viongozi ambao au watendaji ambao wamekosea kinidhamu. Sasa tukiendekeza hiyo tabia, basi mazingira yetu yatakuwa shida, na hii tume ukweli naona mimi itakuwa ina kazi kubwa sana. Watu halmashauri pamoja na kwa upande mwingine madiwani na wengine. Mimi niwaambie wazi, nilichokiona kwa baadhi ya maeneo kuna maelewano madogo kati ya mabaraza ya madiwani, lile grupu la madiwani kwa maana likiongozwa na mwenyekiti wao, na wakurugenzi. Mkurugenzi si ana timu ya wataalamu na madiwani na yeye ana timu ya madiwani. Sasa hapo kati maelewano yao yanafanya nini? Ni madogo, yanayumba. Kuna malumbano, kuna kushtumiana. Sasa yakiwa hivyo madogo, ujue mashtaka hapo yatakuwa mengi tu, na pengine wakati mwingine kunaweza kuwa kuna mashindikizo ya nini. Sasa ili tusiipe tume kazi na ili na sisi tufanye kazi vizuri, lazima tukuze nini? Maelewano. Tufanye kazi madiwani, baraza lile la madiwani na halmashauri, kwa sababu hao wote hao kila mmoja ana nini? Ana mamlaka ya kuchukua hatua za kinidhamu.
Tunachojifunza ambacho tumeshaanza nacho ni namna ya mashirikiano ya kundi hili. Kundi hili linafanya kazi kwa pamoja. Tumekuwa tukisikia migongano mara kwa mara kati ya waheshimiwa madiwani pengine na watendaji. Nadhani hii semina inaweza ikatusaidia sisi sote, kwa maana ya wakurugenzi wenyewe, mahala ambapo wanaona wanaokosea pengine wanakosea kufanya shughuli ambazo zinasimamiwa na waheshimiwa madiwani. Tunaamini kwamba kama watashirikiana wote kwa pamoja, hata migongano ambayo tumekuwa tukiisikia itakuwa haipo.